Tupo hapa katika hoteli ya Verde tukizungumza kwanza kupitia ripoti ya miaka iliyopita juu ya kupunguza swala la kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kama mnavyojua kwamba tumekabiliwa na tatizo kubwa sana la vifo vya mama na mtoto katika vituo vya afya na hospitali yetu. Kwa hivyo tunafanya kila jitihada iwezekanavyo kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa mujibu wa malengo ya Umoja wa Mataifa, ifikapo 2030 vifo vya mama na mtoto vipungue kufikia 70 kwa 100,000, 12 kwa 1,000 watoto. Sisi tuna njia refu ya kwenda, tumebakizwa na miaka 5 ya kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo hapa kikao cha leo hapa tumekuja kuona hali halisi ya namna inavyopungua kwa zote jitihada tunazofanya, tumepunguza kiasi gani vifo mama na mtoto katika jitihada ambazo tumechukua hapo nyuma kuanzia mwaka 2020 mpaka leo 2025.
Naitwa Dr. Kamilia Alim Omar, ni meneja kitengo shirikishi cha afya uzazi na mtoto. Tuko hapa leo katika kikao chetu cha mwaka cha kutathmini kuhusu mama na mtoto katika mwaka 2024, mafanikio tuliopata, changamoto tuliopata na tufanye nini ili kuweza kupunguza vifo vya mama na watoto. Bado ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, vifo vya mama vimepungua na vya watoto vimepungua kidogo sana. Kwa hivyo bado tuna changamoto ya vifo vya mama na watoto bado viko juu kulinganisha na ili kuweza kufikia malengo ya kidunia ambayo tunatakiwa by 2030 tuweze kuyafikia. Vifo vya mama viwe 70, chini ya 70 kwa kila wazazi 100,000 na vifo vya watoto 12 chini ya 1,000. Na kwa hiyo tunawahamasisha jamii kama tunavyojua, kutokana na WHO wanasema kwamba tukitumia uzazi wa mpango vizuri, 30% tunaweza kupunguza vifo vya mama na watoto. Na bado kwa Zanzibar tuna changamoto ya utumiaji wa uzazi wa mpango hususan kwa Pemba. Kwa hivyo tunawahamasisha jamii, tunahamasisha wanaume waweze kuhamasisha wake zao waweze kutumia uzazi wa mpango hususan kwa wale mama ambao wameshazaa mimba 5, 7 na zaidi. Kwa sababu mimba hizi kila wakiendelea kuzaa ni mimba ambazo ni mimba hatarishi tunasema.
Mimi naitwa Khadija Abbas Mohamed, nafanya kazi na HIPS. Kwa hili la leo ambalo ni mkutano wa kureview maendeleo yaliyopita mwaka mzima kwenye afya mama na mtoto, na kwa presentation ambazo zimeshafanyika ya anemia, upungufu wa damu, HIPS kupitia Lady Fatma Trust tumeshafanya, tunaendelea kufanya kuisaidia serikali kwenye mafunzo, ambapo hata hivi sasa hivi pale kitengo shirikishi cha afya mama na mtoto kuna mafunzo yanaendelea kwa ajili ya kuwapa uwezo watoa huduma kwenye masuala ya nutrition. Changamoto iliyopo hasa kwenye anemia na mama wajawazito nafikiri ni uelewa, lakini kubadilisha ile mindset ya jamii, kwa sababu kama presentations zilivyosemwa kwamba mtu anaweza akakataa kula mboga za majani kwa sababu tu ya ladha ya nazi na mafuta, lakini utakapomuelewesha umuhimu wa kula ile, haimaanishi aidha umeitia nazi au umeipika na mafuta, muhimu kula inavyotakiwa, nafikiri itasaidia.
Haya, mimi naitwa Abbas Twaha Makame, nafanya kazi na shirika la EngenderHealth ofisi ya Zanzibar, niko pale kama program advisor wa EngenderHealth. Sisi EngenderHealth tunashirikiana na wizara kupitia kitengo shirikishi cha afya ya mama na mtoto katika kutoa huduma za uzazi wa mpangilio, huduma baada ya kuharibika kwa ujauzito, lakini pia tunashirikiana na wizara katika kutoa huduma kwa wahanga wa matukio ya udhalilishaji wa kijinsia. Mama mjamzito anapopoteza ujauzito, unapoharibika, anapaswa afike kituoni kwa ajili ya kupatiwa huduma, lakini baada ya hapo utaratibu, miongozo inatuonyesha mama anapaswa apumzike angalau miezi 6 kabla ya kubeba ujauzito mwingine.
Lakini wasikae nyumbani. Mara nyingi watu wengine wanaharibika na ujauzito, wanakaa tu nyumbani, anatumia tu huduma za kienyeji. Matokeo yake wengine wanapata maambukizi, lakini pia anaweza akaja akapata utasa wa kudumu. Kwa hiyo tunawatoa ushauri, tunawashajiisha once mama anavyoharibikiwa na ujauzito, basi ni vyema akaja kituoni kwa ajili ya kupata huduma na ushauri mwingine wa kiafya. Sababu ziko mbalimbali ambazo zinapelekea ujauzito kuharibika. Kwa hiyo kukaa tu nyumbani si rahisi kwamba kuweza kujua kwamba umeharibika ujauzito kwa sababu gani. Vyema ukafika kituo cha afya ili ukapatiwa huduma stahiki ili kuokoa mimba isiharibike mara nyingine itakapopata ujauzito.